Shabash, tumerudi tena mpenzi mtazamaji kwenye kipindi cha Mawimbi ya Lugha inarindima kote Afrika Mashariki. Tuko katikati mwa kaunti ya Nairobi, shule ya msingi Pefa ambayo ni shule mojawapo inayotamba na kutaratamba katika mtihani wa Kachape. Somo la Kiswahili ni somo ambalo wanalipenda sana wanafunzi hawa, na sasa hivi naungana na wanafunzi katika darasa la nane, na labda tungependa kuanza na kuwajua kwanza, alafu baada ya kuwajua tutazama kwenye zile stadi tano za Kiswahili. Habiba waitwa nani labda?
Angel.
Angel. Ehe, mpokeze mwenzako waitwa nani?
Charlene.
Charlene. Aha.
Hope.
Hope, I say. Aha.
Chelsea.
Aha, Chelsea.
Baraka.
Baraka, naam.
Shana.
Mhm.
Doreen.
Ehe, labda tuletee tukabidhi mikrofoni labda tuwapatie hawa wenzetu hapa. Naam, kakangu.
Steven.
Ehe.
Bill.
Naam.
Austin.
Mhm.
Adams.
Mhm.
Ryan.
Naam.
LeBron.
Mhm.
Lezin. Gadiel.
Naam.
Victor.
Mhm. Majina matamu, hongereni sana kwa hayo majina. Na labda moja kwa moja ningependa tuanze na stadi tano za Kiswahili ambapo tutaanza na sarufi, mpenzi mtazamaji. Na kama ujuavyo, sarufi ni mojawapo ya mada ambayo aghalabu huhusishwa kwenye mtihani wa Kachape, huchukua robo tatu, labda huwa ni maswali takriban 22. Na moja kwa moja tunaanza na huyu Habiba. Labda kwa bahati nzuri tena unaitwa nani?
Angel.
Angel. Angel, ningependa kukuuliza mada ya umoja na wingi. Swali la umoja na wingi. Labda seremala amepasua mbao kwa wingi, itakuwaje?
Seremala wamepasua mbao.
Wow, tumpigie makofi. Ise. Mkabidhi mwenzi wako. Ehe, labda ningependa kukuuliza swali kuhusu fonetiki silabi. Neno simu ina silabi ngapi? Neno simu ina silabi ngapi? Mbili. Tumpigie makofi. Hongera. Aha. Habiba waitwa nani?
Hope.
Hope. Na Hope, swali katika alama ya kuakifisha. Unapoakifisha sentensi yako, labda nitajie alama tatu ambazo unazifahamu.
Paradesi, alama ya hisi na kituo.
Parandesi, na I see. Labda kwa ile parandesi, matumizi ya parandesi, parandesi hutumiwa vipi?
Hutumika wakati unaongeza maelezo katika sentensi ambayo si lazima.
Kama kwa mfano, labda tupatie sentensi.
Mimi niko katika darasa la samahani.
Naam, naam.
Mimi ni Hope. Katika mabano mimi ni msichana.
Tumpige makofi Habiba huyu. Kazi babu kubwa. Hamkabidhi mwenzi wako. Aha, Habiba waitwa nani?
Chelsea.
Waitwa Chelsea. Ile timu inayotamba Samawi sio? Swali la mada kuhusu udogo na ukubwa ama wastani. Mtu akipatia neno mti huu katika ukubwa itakuwaje sentensi?
Jiti hili.
Jiti hili. Tumpigie kofi moja. Hongera. Ehe, waitwa nani kaka?
Baraka.
Baraka. Swali la usemi halisi na usemi wa taarifa. Kwa mfano nikikwambia ukizungumza vizuri utatuzwa, labda ibadilishe katika usemi wa taarifa.
Padri aliniambia kuwa kama ningezungumza vizuri
Ungetuzwa.
Ningetuzwa.
Tumpigie makofi aisee. Kazi babu kubwa. Na tunapozungumza tunajaribu kubetuka, tujaribu kuzungumza kwa nguvu kidogo, angalau sauti zetu zipate kunaswa kwa makini. Swala la matumizi ya kamusi ama ni ngeli la ukanusho. Ningekuwa na miwani mimi aisee, ningevaa. Kanusha sentensi hiyo.
Nisingekuwa na miwani, nisingevaa.
Tumpatie pongezi. Kazi babu kubwa. Ehe, swala la tumizi la kamusi, mada kwenye kamusi kuna maneno tofauti tofauti.
Kati ya neno chupa, chapa na chepe. Chupa, chapa na chepe, gani itakuwa ya kwanza? Chupa itakuwa ya kwanza. Kati ya, sikiliza vizuri, kati ya neno chapa, chupa na chepe, gani itakuwa ya kwanza? Kuna chu, cha na che. Chapa, alafu ya pili, alafu ya tatu chupa. Mpige makofi. Kazi babu kubwa. Haya, tusaidie na kipaza sauti. Waitwa nani?
Gadiel.
Guardian. Guardian ni iwapo nina maneno mawili matatu ambayo ningependa kukuuliza ili angalau nipatie ngeli. Neno mkunazi ni ngeli gani?
Samani.
Mkunazi ni ngeli gani?
Awa.
Mkunazi. Mkunazi ni aina ya mti, mmea unaotoa kunazi.
Ui.
Mkunazi, ngeli ya ui, mpigie makofi. Na unywele, labda unywele.
Samani.
Unywele.
Unywele. Uzi.
Uzi, mpigie makofi aise, kazi kuntu. Swala la nomino, atakayetujibia swali la nomino waitwa nani?
Victor.
Victor. Kuna mwanahabari anaitwa Victor Wetende pale kwenye Citizen. Alikuwa pale Swahiba. Victor, nomino ni nini?
Nomino ni majina ya watu, mahali.
Ni neno ambalo linataja majina ya mtu ama jina la mtu, kitu, hali na mahali, sio eh?
Naam.
Basi ungependa kunitajia mtu yeyote, mfanyikazi yeyote ambaye unamfahamu?
Padi.
Mfahamu Padi ni nani? Ni mwanahabari? Ni daktari? Ni nani huyu?
Ni mwanahabari.
Ni mwanahabari. Hongera. Sasa nitajie aina tatu za nomino, maanake ziko 9.
Nomino ambata, nomino dhahania na nomino kawaida.
Ehe. Naam. Nipe mfano wa nomino ambata.
Askari jeshi.
Tumpigie makofi ubingwa. Kazi babu kubwa. Nomino kundi labda? Mfano wa nomino kundi?
Umati.
Umati. Umati wa nini? Umati wa vitu, umati wa watu, umati wa wanyama?
Umati wa watu.
Umati wa watu. Tumpigie makofi ubingwa. Kazi babu kubwa. Aya, mwingine ambaye angetuzungumzia ama atakayeshughulikia kuhusu swala la vivumishi, twende nalo. Waitwa nani kwa bahati nzuri?
Lezin.
Aha. Labda utueleze kivumishi ni nini?
Kivumishi ni neno ambalo linaelezea mengi kuhusu nomino.
Inazungumza zaidi kuhusu nomino eh?
Naam.
Labda mifano mitatu, aina tatu za vivumishi labda.
Vivumishi vya pekee, vivumishi vya sifa, vivumishi vihisishi.
Naam. Ehe. Nitajie aina mfano wa kivumishi cha pekee.
Kivumishi cha pekee angu, etu.
Ehe. Kivumishi cha pekee. Angu, etu ni kivumishi kimilikishi.
Samani. Ang, o, e, o, e, o, e, o, o, te.
Pole pole tu, sio na wasiwasi. Haya, twende nalo. Kivumishi cha pekee.
O, o, te.
Ehe. Labda unaweza kutunga sentensi kutumia oote. Tunga sentensi.
Niletee kitabu kwa nipe kitabu katika
Kwa mfano mimi naweza kusema mwanafunzi yeyote anaweza kujibu swali. Haya, tunga lako basi.
Wanafunzi wowote wanaweza kutunga swali.
Tumpigie makofi. Kazi babu kubwa amejaribu. Twende nalo. Labda mwingine mpokeze huyu kakako mwingine. Waitwa nani?
Lebron.
Aha, swala la vivumishi bado. Nitajie aina nyingine ya vivumishi unavyofahamu.
Vivumishi.
Tubetuka tunapozungumza, tuzungumze kwa nguvu kidogo.
Vivumishi vimilikishi.
Vivumishi vimilikishi. Tupige makofi. Naelewa kwamba kumiliki ni ile hali ya kuwa nayo, sio eh? Tunga sentensi yoyote kutumia kivumishi kimilikishi. Labda mfano wa kivumishi kimilikishi ni kama gani?
Angu, etu.
Ehe, haya, tunga sentensi.
Alimpa chupa yetu.
Zungumza tena nikusikie. Alimpa chupa yake ama yetu?
Yetu.
Tumpigie makofi aise. Jawabu mwafaka. Aha, twende nalo. Bingwa, swala la viwakilishi. Labda ungependa Viwakilishi ilikuwa tumpatie nani? Nani ambaye atatueleza kuhusu kiwakilishi? Aha, ama kihusishi basi. Usiwe na wasiwasi bwana, ni maswala ambayo labda mara nyingi huulizwa kwenye mtihani, na hata huu mtihani utakaokuja mtaulizwa swali la kiwakilishi. Kiwakilishi ni neno ambalo linasimamia nomino kama mimi, wewe na ye na yeye. Tukumbuke kuna viwakilishi aina 9. Swali ni hili, kihusishi ni nini?
Kihusishi ni uhusiano wa mtu na kitu.
Neno linaloleta uhusiano baina ya mtu na kitu. Hongera. Tumpige makofi ubingwa. Mfano wa kihusishi.
Ndani ya, juu ya, kando ya.
Ehe. Haya, mkabidhi huyu bingwa mwingine, tutungie sentensi kutumia katikati ya. Ama kihusishi chochote kile ambacho ungependa kutungia sentensi nayo. Haya, tunga basi.
Mpira ulirushwa katikati ya vijana hao wawili.
Mpigie makofi ubingwa. Kazi kuntu aise. Ehe. Swali la vihisishi.
Vihisishi.
Vihisishi, labda unaweza kujibu vihisishi. Hisia, maneno yanaleta hisia yako, unataka viunganishi, lakini nipe kwa vihisishi kwanza.
Samahani, sio viunganishi.
Hisia, kwa mfano nikisema salala, amevalia labda ua la waridi. Tunga sentensi kutumia kihisishi yoyote ile ambayo ungependa.
Naam.
Hisia tu kama lo, salala. Aha.
Salale. Mwizi alichomwa visu.
Mpigie makofi ubingwa. Ehe, tuzungumze kwa sauti. Aha. Bingwa mwingine, labda ungependa kuzungumza kipera gani cha lugha? Viunganishi. Nipe mfano mmoja kiunganishi. Fauka ya. Toa sentensi yako kutumia fauka ya.
Fauka ya hayo, nilirudi darasani kusoma.
Tumpige makofi. Ehe, naam. Kigezo gani kingine ambacho ungependa kushughulikia mdogo wangu?
Kinyume.
Kinyume. Labda nikwambie mjomba amekwea ama mjomba amepanda juu ya mti. Kinyume chake.
Shangazi ameshuka juu ya mti.
Ameshuka chini. Juu, kinyume chake ni chini. Hongera, tujipigie makofi kwa kazi kuntu. Labda kwa haraka upesi, maanake muda umetupa kisogo, tunakuja kwenye misamiati. Unanitajia msamiati wako wote ambao unapenda, alafu na aina ya msamiati na mfano kwa haraka, maanake hatuna muda. Ehe, twende.
Akisami.
Ehe.
Sudusi tatu.
Aise, hongera, twende nalo. Ehe.
Maumbo.
Maumbo.
Mcheduara.
Mcheduara. Hongera, tumwambie hongera. Alafu tuzungumze kwa haraka kwa nguvu, maanake muda.
Jikoni. Mafiga.
Hongera eh.
Magonjwa, surua.
Kongole.
Uko, wifi.
Aise. Ehe.
Ndege, kanga.
Naam.
Rangi, zambarau.
Naona muda unatupa kisogo. Labda tumkabidhi mwanafunzi yeyote ambaye angependa kutoa takrima za mwisho kwa kundi zima ama kwa wale wanafunzi wote kule nje. Ni nani ambaye angependa labda kuzungumza, kuwapatia takrima? Habiba, waitwa nani?
Shalin.
Habiba, labda ungependa kutoa takrima zako za mwisho kwa wanafunzi pale nje, walimu na wale wasana lugha wote ambao wangependa Kiswahili ama wanapenda Kiswahili. Wape takrima zako.
Ningependa kuambia wanafunzi wenzangu taifa lote kuwa Kiswahili si kigumu bali ni rahisi. Pia ningependa kuwahimiza mtazame KUTV Mawimbi ya Lugha kila Jumapili saa 2. Naam.
Na ni chuo kipi ambacho ungependa kuwahi kwenda? Maanake
KU.
KU.
Naam.
Sababu gani?
Ni chuo nzuri.
Mazingira mazuri. Umewahi kwenda kule?
La, lakini ningetaka.
Ise vizuri. Umekaribishwa sana pale.
Mtazamaji, kama ulivyowasikiliza wanafunzi kutoka shule ya PEFA, ni wanafunzi waliokubuhu katika Kiswahili. Maanake Waswahili husema kinolewacho hupata. Wamenolewa takriban sasa hivi labda miaka 8 mfululizo, na kipindi hewani kimekuwa cha Mawimbi ya Lugha. Nimekuwa wako Padironga. Labda siku ya Jumapili saa 2 tupatane wiki kesho, majaliwa Mwenyezi Mungu. Kwa heri na masaala.